Ya kufanya maendeleo katika kanisa letu. Na nawashukuru sana kwa sababu ya kuanzisha kamati ambazo zitasaidia kazi hiyo. Watu wakiwa hawajajipanga vizuri, unajua ukiwa mtu fahara pahara tu, hakuna kitu mnafanya, hata kitu mzuri kinaharibika. Na nimekuwa nikiomba Mungu ya kwamba tupate ukomavu ambapo ukipewa nafasi ya kufanya kitu unafanya tu kama mtu mkubwa. Biblia inasema, na nilipokuwa mtoto nilifanya kama, lakini nimekuwa mkubwa nikawacha mambo ya sasa, nawaza kama mtu, ninafanya mambo ya yes. Kwa hivyo tumekomaa kama RAM na tumetaka kufanya investments ambazo zitatusaidia ili tusaidie watu wengine. Na tumekuwa wakati mwingine tulitaka kupata shamba eka 10 na kuna ukora uliofanyika na tukapoteza hiyo pesa. Na Mungu ni kama ametaka kutuongeza hata mara 5. Nafikiria ya kwamba labda pengine mwaka ujao tutaweza kulima eka 50. Huenda tukalima ekari 50 next year. Bwana asifiwe. Na ule mpango wa kulima hata Uganda, na tunafuatilia hiyo kwa sababu hatutaki tu kuweka pesa mahali ambapo itapotea. So we are looking at Uganda, tutalima mchele huko. Na mchele unajua wanalima kwa maji. Walimanga mlutondo mchele. Ni kazi ngumu. Lakini nokoti mara wara mubula mchele ukwa mama kama kunia kama gari. Na pesa ni nyingi. Kwa hivyo na huo mpango wa kufanya hiyo kazi huko. Tunataka Mungu akitupenda sana, tunataka tutafanya mambo ya miwa. Miwa imekuja na iko na pesa nyingi kushinda mahindi. So tuna mpango wa kufanya mambo ya miwa. Kwa hivyo haya mambo yote yanawezekana ikiwa kutakuwa na watu ambao wako na akili. Ya mtu ambaye ako na akili anapata vitu. Lakini mtu ambaye hana, hata vitu vikianzishwa na yeye nia yake ni nyingine tu. Ndio tumekuwa tukijaribu kufanya vitu na watu ambao wako na nia nyingine. Sisi tunataka kujenga, wao wanataka kujijenga. Tujenge kwa pamoja, wao so kwa hivyo wanabomoa. Na inafanya we can't really do what we want. Kwa hivyo ikiwa mtakuwa tayari, kuna kazi nyingi sana ya kufanya. Kuna nafasi za kazi ambazo Mungu atafungua. Vitu vingi sana Mungu atavifanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wewe, kila mmoja wetu ajiulize, amesimama katika nafasi gani? Sababu shida si pesa, shida ni wewe. Mawazo yako, ile mtumishi wa Mungu anasema, mindset yako iko namna gani? Kwa sababu tunaweza kuja hapa tukaimbe, tukafanye saraka zote, lakini ikiwa mindset zetu, mawazo yetu yako kule utumwani, we can't go anywhere. And whatever we invest, hiyo pesa itapotea. Kwa hivyo I'm waiting, I want to see. Nione mtakuwa namna gani ili tunapoanza hiyo kazi iwezekane na ikamilike na matunda yaonekane. Bwana asifiwe. Ikiwa tunaweza tukalima eka 50 2023, 2024 tunaweza kudouble zikafika eka 100. Alafu kuna wazungu fulani ambao wako tayari kuja kufanya investment. Ikiwa tunaweza kuwa watu ambao ni wana uangalifu sana, tunaweza kuwa mainvestor. Kanisa hili liko na potential ya kufanya mambo makubwa sana. Na kuna watu ambao wako kule mijini, ukienda kule Nairobi wameanzisha vyama ambavyo wanajengania manyumba, wamama wamenunua maploti, wamefanya vitu. Na wao wanafanya kwa pesa yao. Hawana connection kama nyinyi mnaweza kupata pengine marafiki kuingilia kati, lakini wanafanya.
Kwa hivyo kanisa ambalo linafundisha injili ya kila upande, inafundisha pia watu wajue kuishi na wajazwe na Roho Mtakatifu. Na makanisa yako kule mijini yanafanya hivyo. Yanafundisha Roho Mtakatifu, lakini yanafundisha pia wewe vile utaishi. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo hawayataki wewe ufanye ya kiroho. Vitu ya kuenda shuleni ya kusoma hawataki Roho Mtakatifu. Watoto wakienda shuleni wanamwambia wewe unaenda shuleni uende huko kufunga na kuomba, sisi ndio tunakuombea. Wewe enda shuleni usome. Wanaambia watoto hivyo. Wanawaambia hivyo. Kuna miradi ambayo inafanywa. Na nimeshukuru sana mama Haleluya kuambia Mama Janet, weka pesa hapo na nataka kuona. Mambo ya pesa hakuna roho ndani. Hiyo ni kazi ya Kaisari. Na wakati wanafanya miradi na mtu aibe pesa kama vile huyo mama alivyochukua pesa yetu na shilingi 150 yako nayo hapa juu. Watu hata wamama wanatoka kanisani wanaenda wanatoa nguo. Arudishe pesa yetu. Kwa sababu hiyo sio mambo ya kiroho, huyu mwanamke kutukula hiyo pesa. Hatupeleki roho hapo. Na tukifika kwake hatuwezi kusema mama, ingawa ulipotea shilingi 150 lakini natuombe Baba katika jina. Hakuna maneno ya Baba katika jina la Yesu kwa huyo mama. Ni kufika na polisi. Hapo ndio tunapoteanga. Wachile kubanja likobe ne wala omwami afume mai. Nechile kukhakome mai omwami Yesu afume mukhala tine likobi oline likobi lyeza lakini Yesu afuma ariena mala ne likobi lyeza. Safuma khabwene ata mai likobi lyo. Nenya kusilwa nano ta. Kurohosisha kila kitu. Imetufanya mpaka tumekuwa wajinga. Bwana asifiwe. None khubela bindu bya roho khuba balayi khakhasi akhabukula sa shilingi 150 ne khali. Bandu bicha sana bakhola sa kumwenyewe, bakholela sana kumwenyewe. Na sisi tunawacha huo mchezo hatutaki. Wangapi wanakubaliana?
Nakubali atuletee pesa tufanyie miradi.
Mchezo hatutaki. Bwana asifiwe. Inyuze mutamba.
Eh, Tawe ni khukhamanya ta, khukhamanya ta nefuse khumutila.
Ne mutamba no mundani shilingi 150. Nono khulikho khwenya khwinyokha asinga nga likanisa. Nefwe khwenya khukhola kamakhuwa kamabofu. Nefwe mukanisa muno sekhulinda babandu bali bakhabe bakali. Sisi hatutaki watu wakuwe wengi ati wajae, hapana. Sisi tulifika. Ambie jirani tulifika.
Tulifika.
Sisi walikuwa na haja bali bandu bechule khandi bali tupanue kanisa, hapana.
Hapana, tumetosha hapa.
Tumetosha. Haleluya.
Amen.
Sisi tunataka tu kufanya mambo vile tulivyo. Hatutaki mtu mwingine atukuje tuwajae, sijui watu wa magari makubwa, sijui tupate sijui MCA.
Magari gani? Na sisi tuko na magari kubwa, hata msiana hii ya nje hii yana.
Sasa sisi tunataka kufanya mambo tu vile tulivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninawatia moyo nikiwaambia ya kwamba Bwana amewapenda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ana mpango mwema juu ya maisha yetu kama ministry na juu ya maisha yenu kama members wa Rise Up Mission Ministries ambao wanasema amka na uangaze, maana nuru imefika.
Amina. Naipokea. Amen. Amina.
Haleluya. Amen. So ninawashukuru, sitaki kwenda mengi, nasema tu asante sana. Namshukuru Mungu kwa yale ambayo ametufanyia, kwa umbali ametutoa. Amekuwa ni Mungu mwema.